Mapinduzi chenyewe katiba yake inajieleza. Tunasema binadamu wote ni sawa na kila mtu anastahili heshima. Kwa hiyo binadamu tumeshasema kwamba wanawake sawa, na Chama cha Mapinduzi karibu ndicho kinaongoza serikali, na serikali ndio imeweka katiba, na historia ya nchi hii actually imesimama kutokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu TANU ndio ilileta uhuru na Afro Shirazi Party, na baadaye vikaungana TANU na Afro Shirazi Party vikatengeneza CCM, na tulipoungana tukaendeleza hiyo hiyo haki za binadamu na kila mtu anastahili heshima. Sasa swala la kugawa madaraka, sisi tunatekeleza, fomu zinagawiwa kwa kila mtu, lakini waandishi niwaambie kwamba pamoja na kugawa fomu na uwazi, kinacho vitu vingine muangalie viwango vya utamaduni vya society ya kwetu au jamii ya Watanzania na Afrika kwa ujumla. Na vile vile ndani ya CCM sisi ndio tunasimamia, na ndio maana rais, makamu wa rais ni mwanamke, Mama Samia Suluhu ametokana na CCM, ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika Afrika tunaweza tukasema wangapi na tumefaulu vipi? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni usimamizi wa karibu wa haki za binadamu na kwamba wote ni sawa huko ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio tunaenda nao. Sasa tunaweza kukutana na viwango vya shida, viwango vya utamaduni vya jamii. Kuna makabila mengine wanasema mwanamke hawezi kuwa jogoo, kumtetea hawezi kuwika. Sijui kama mnajua hivyo. Kuna viwango vya utamaduni ambavyo vimetuletea shida, elimu, kuwapeleka watoto wa kike shule, na ndio maana CCM iliamua kulazimisha wazazi wote kuwapeleka watoto wa kike shule, na tukaomba hata mashirika hasa ya dini kujenga mashule ya mabweni kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo kiwango cha utamaduni maana yake ninachosema ni baadhi ya makabila kutopeleka watoto shule, na baadhi ya wakina mama wanaweza kuwa wamesoma lakini uwezo wa uthubutu ni mdogo, lakini tunaamini kwamba wanawake wana uwezo mkubwa. Na vile vile nature, unapoteua mtu unaangalia threat, unaangalia mazingira yakoje. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinaamua. Kwa hiyo lakini kimsingi CCM ndio inasimamia msingi mkubwa wa kugawa nafasi kwa haki kwa jinsia zote. Na mfano mzuri tumeonyesha, nimesema makamu wa rais, si ndio? Na mmemwona tulimpeleka Mama Asha Rose Migiro Umoja wa Mataifa. Tibaijuka amekwenda Umoja wa Mataifa na wote. Kwa hiyo nategemea sisi tungepongezwa sana kwa sababu tumesimamia na serikali ya jamhuri inaongozwa na CCM bado inasimamia haki za wanawake. Maana yangu ni kwamba kila mimi nikitaka kukutuma Morogoro, naangalia Morogoro kuna kazi gani na wewe una uwezo gani, sijui umenielewa. Na ndio maana nasema kwa mfano tunapotaka kukupeleka wilaya fulani na lazima tuangalie, lakini muangalie idadi ya wanawake walioko wakuu wa wilaya, inaweza ikakupa hamasa. Angalia idadi ya wanawake ambao ni wakurugenzi, angalia wanawake ambao ni mawaziri. Ndio maana nasema sisi CCM sio kwa kutokuwa sawa nusu kwa nusu ni pamoja na mazingira ya Watanzania na mazingira yaliyotulea. Kwa maana mazingira yaliyotulea tunashindwa kuwapata wengine, kwa sababu hata kama amesoma wakati mwingine unakuta bado hawezi kujionyesha hadharani kutokana na ule labda ule unyumbani alikotoka.